Yanifanya niwe jasiri.
Katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna ameendeleza ukosoaji wake mkali dhidi ya wanachama wa ODM wanaodaiwa kuunga mkono serikali ya Rais Ruto. Akiongea katika kanisa la Eden Gospel Trumpet Ministry, Sifuna alikashifu baadhi ya wabunge wa ODM kwa kuacha jukumu la upinzani la kuikosoa serikali.
Wanasema hawakuzaliwa kukaa ndani ya upinzani. Wanasema wamechoka kutetea haki zenu. Mimi nataka niseme vile umeniambia hapa, mimi nitazidi kusimama kwa ukweli. Kama kitu ni kibaya, kitu ni kibaya, na tutasema ni kibaya. Wale ambao wanasikia wamechoka, kama umechoka kutetea wananchi, umechoka kusimama na haki, wewe ondoka ndani ya chama, uende uingie tu UDA mara moja, mkue huko na Ruto, si ndio?
Sifuna pia alitoa lawama kali dhidi ya serikali akituhumu kwa ufisadi na kushindwa kutatua changamoto zinazowakumba Wakenya. Alitoa onyo kwa viongozi dhidi ya kuwa waaminifu kipofu kwa serikali na akawahimiza kuweka maslahi ya wananchi mbele ya siasa za kujipendekeza.
Wewe umejiunga na upinzani tu juzi, ODM umeingia wiki mbili kabla ya nomination, ushachoka. Ushachoka, unatuambia unataka kupumzika ndani ya serikali, serikali ya wenyewe, serikali ya wafisadi, serikali ya wauaji, serikali ya abductors. Mtatuambia nini bwana?
Seneta wa Nairobi alidokeza uwezekano wa kumuunga mkono kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka katika juhudi za kuimarisha upinzani kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Let us ask Adams Oloo akatalie mbali hiyo mamlaka amepatiwa na Ruto, aseme yeye ataenda kwa upande wa Azimio. If he makes that choice, I believe he's a reasonable person, and that is why we had confidence in him. Akifanya hivyo, then Ruto has no excuse other than to now put in place the 9 panelists so that we can have as soon as possible a new IEBC. Kumbukeni, wanatafuta kila njama ndio wapeleke mbele hata wakati wa uchaguzi kikatiba ambao inajulikana na ngojua 2027. Let's not give them any excuse.
Ndio tulichagua hii serikali inaangamisha watu. Mimi nilikuwa pale mbele tukifanya kampeni, si ndio? Na vijana walidanganywa, si ni kweli? Wamama wakadanganywa ama namna gani? Watu wa bodaboda si walidanganywa? Hata walimu si walidanganywa? Madaktari si unakumbuka pia walidanganywa? Hata wachungaji hao mnaona hapa si walidanganywa? Hii ni serikali ambayo tulichagua, serikali ya uongo.
Huku migawanyiko ndani ya ODM ikizidi kuonekana, upepo wa siasa nchini unabadilika kwa kasi, huku uaminifu wa wanachama na umoja wa upinzani ikiwa kitovu cha mvutano.
Kwa amani nayo.
Eunice Omolo, Runinga K24.